Safi sana.
Amina, amina.
Si ndio wewe nakwambia kwenye kazi zako zitaenda vizuri, si ndio?
Eh, ndiyo Prophet, ndiyo.
Ya, mi naona kwenye kazi yako kazi, yani naona mwezi wa saba ndio itachangamka sana. Yani baada ya tarehe 28 mwezi wa sita naona kuna mambo mengi ya kazi yanajitokeza kwenye kazi yako hiyo ya kukodisha viti, tenti, vyombo kama unavyospika, yani vitu kama hivyo.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu najua katika ulimwengu wa roho mimi nikikuangalia ni kama teacher fulani.
Eh, Prophet pia.
Yaani wewe ungetakiwaga uwe mwalimu, ungetakiwa uwe mwalimu.
Eh, ni kweli Prophet, ni kweli. Eh, tangia hapo ni mwalimu mimi.
Uwe ni mwalimu eh?
Eh, ni mwalimu Prophet, nafanya ualimu lakini nafanya na biashara hiyo. Nimeajiriwa.
Oh, sawa kabisa. Wow. Kwa hiyo nikikuangalia katika ulimwengu wa roho naona mwalimu.
Ndio, ndio.
Alafu lakini naona kazi zako hizi za biashara, hizo tenti na nini, naona zinakuja kuwa itakupatia hela sana mwaka huu kuliko kipindi chochote.
Amina Prophet, amina.
Nakwambia ule ukweli, we jipange, baada ya mwezi wa sita kuelekea wa saba, wa nane, utaona mbio zinakuwa ni nyingi. Hata sasa hivi utapatapata, lakini naona kazi zinakuja nyingi mwezi wa saba, mwezi wa nane, naona unakuwa mtu wa kazi.